Hayo mapaka sasa, yani ninavyokuambia hayo mapaka ndo usiseme, yani sina hata raha. Ni kiukweli ushirikina sio mzuri, sina amani mimi.
Lakini ukitaka kwenda kutembea tembea si unaenda?
Siwezi, si umeona hapa nilivyosogezwa sogezwa, yani siwezi, miguu haina nguvu hii mwanangu, yani inakakamaa utazania mijiti yani.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea mfululizo wa ile stori ya dada mmoja kugeuzwa kuwa na miguu ya ng'ombe. Sasa tumeenda mbali, tumefika mbali zaidi. Sasa hivi tupo na Mama Khadija, naye anazidi kuomba msamaha kwa Mama Salama baada ya yeye naye mambo yake kuanza kumwendea ovyo. Mama Khadija, habari za leo?
Salama mwanangu.
Aisee, pole sana kwa hili janga linalokukuta sasa na wewe.
Nishapoa, nitafanyaje sasa mwanangu unavyozani?
Hapa kweli kupoa unapoa. Pole bwana, nafikiri utakuwa unaumia kweli.
Naumia sana mwanangu, huwezi amini. Yaani mambo yameniwa vigumu. Nilivyopanga sivyo vinavyoendelea yani.
Ndio. Kwa nini unasema sivyo inavyoendelea?
Yaani ninavyokuambia mwanangu, hali imeshakuwa ngumu, imebadilika.
Ndio.
Yaani ninavyokuambia, yani miguu sasa hivi inanikakamaa, utazania nataka kuwa sasa nakuwa tu sijui za farasi, sijui za ng'ombe.
Ndio.
Yaani hata sielewi mimi kinachotaka kunitokea sasa hivi yani hapa mbele za watu, yani naongea hivi mwanangu, basi wanachofanya hicho basi waniachie mwenzao, na mimi nishaomba msamaha, nimekiri nilivyowafanyia, basi inatosha, na mimi basi inatosha, hii adhabu wanipunguzie.
Kwani mara ya mwisho nakumbuka ulikuja hapa na ulikuwa unaomba msamaha. Wao wanasemaje kuhusu msamaha?
Yaani hawataki hata kunisikia, haswa huyo Wifi Latifa, habari zake nilizipata. Kwa nini anifanyie hivyo? Nilikosea, mimi mkubwa wake tu, hata kama naongea hayo yote, wanisamee, wafungue nafsi zao, wanisamee mimi.
Ndio, wakusamehe. Kabla ya kufanya lile ulilolifanya, umewahi kufikiria mtu akiwa ng'ombe huwa anajisikia jisikiaje akiwa na miguu ya ng'ombe?
Sikuwahi kujifikiria, maana hiyo hali mimi mwenyewe pia sikujua mtu inamfikiaje, lakini kwa sasa mwanangu, yani mwanangu hata sijui nisemeje mimi, hali yangu imekuwa ni mbaya sasa hivi, maumivu ninayoyapata kweli walikuwa wanaumia kweli yani mimi hata sielewi yani.
Wao walivyokuwa wanakuambia kipindi kile usamehe, ulifikiri labda wanakuigizia?
Mimi nilijua tu wanatafuta tu labda nini waonekane au ni vipi, lakini maumivu ninayoyapata mimi sasa hivi kweli walikuwa wanateseka mpaka ile hatua akaja kuniomba msamaha, mimi nikajifanya na nini sikunjui nafsi. Kweli walikuwa wanateseka, wanapata tabu, kusema ukweli wa Mungu.
Walikuwa wanaumia sana.
Walikuwa wanaumia kiukweli yani. Yani imefikia stage sasa hivi mwanangu, yani miguu tena inakakamaa tena haina nguvu. Yani nikilala usiku yani mwili wangu tu unaniuma, hayo mapaka sasa, yani ninavyokuambia hayo mapaka ndo usiseme, yani sina hata raha, sina amani mimi. Wanisamee mwenzao.
Na mapaka nayo yanazidi tu kuendelea.
Yani haya mapaka tena naona ndo yanazidi kuongezeka, na hii hali yani sasa hivi kutembea pia ishakuwa shida sasa kwangu. Siwezi hata kutoka huko nje. Yaani paka nisukumwe sukumwe nishikwe na watu wawili ndo naweza kutoka. Yaani wewe acha mwanangu, si unaniona hii hali yangu sasa hivi, yani nimeshaanza kuzoofu.
Mimi nimekuona.
Hali ishakuwa mbaya tena hapa, sina hata yani sina raha. Wanisamee, nimekosa, najua nimekosea, lakini wanisamee mwenzao.
Umejaribu labda kwenda kuzungumza nao wenyewe, uwaambie bwana, yale maumivu mliokuwa mnayapata wenzangu na mimi sasa hivi nayapata?
Nimejikokota, nimeenda, lakini walivyonifanya wamenifukuza.
Hawataki.
Hawataki. Yaani wananiambia hiyo ni rasharasha tu, mvua kamili utaiona. Nimebembeleza, nisameheni, nikatoka pale nikaenda hata kwa kina Latifa huko, nimkute hata babake nimwombe msamaha. Yaani huyo Latifa maneno alioniambia, nimemwomba msamaha we paka nimelia mimi mtu mzima, lakini Latifa hataki hata kunielewa.
Wewe unataka wakusamee ili uweje sasa? Si kidogo na wewe uipate pate hiyo uliokuwa unawafanyia weziwa. Unaonaje ukiipata pata kidogo?
Kwa hiyo mwanangu ulikuwa unafurahia na mimi niumwe au?
Hapana, mimi ninachotaka nyinyi mpatane na msamaha upite na wewe uweze kupona, lakini vipi sasa maumivu yake?
Maumivu nayapata na adhabu nimepata, kwani mwanangu si umeiona hapa ninayoipata mpaka nakulalamikia na kwambia basi niwaombe msamaha kwa mara nyingine tena. Lakini yani hii adhabu imenifikia, yani kiukweli nashindwa hata kuelewa. Maana yani kote kote kwangu imekuwa mabaya tena. Mganga ananiona mimi mbaya. Yani mimi wanadamu wote wananiona wabaya, hasa upande kule Latifa ndo hataki hata kuniona yani. Kaniambia tena nisikanyage hata huko kwao. Basi naongea hapa. Kama ananisikia mwanangu, nisamee, nisamee mwanangu.
Okay, vile viduku alivyokuwa anacheza Latifa vipi ulikuwa unaburudika?
Zile zilikuwa hasira. Nikawa nasema ile labda atakuwa mpole, atatulia. Lakini sasa imekuwa tena yamenirudia mimi baba. Yaani wewe mwanangu Khadija ndo usiseme sasa.
Umuhimu wa msamaha kwa sasa hivi sasa unauona?
Yaani mwanangu nauona umuhimu wa msamaha mimi nauona sasa hivi, yanaonikuta haya yamenikuta mimi.
Hebu tuambie kidogo siri, labda wanaweza wakaona wakasema kwa haya anayoongea kweli anastahili msamaha. Ule uchawi ulijifunza wapi kwanza wa kuwageuza wenzako wawe na miguu ya ng'ombe?
Ushirikina mbaya, ushirikina nao wasiuendekeze. Mimi amenikuta tu ushawishi. Ushawishi umenikuta mimi na mwanangu vile anavyolalamika, uchungu kanijaa. Mama wewe fanya, ukifanya litakalowakuta la watakuheshimu, watakuona nini, lakini kiukweli ushirikina sio mzuri, wala wasiuendekeze. Kama hii adhabu mimi ishanitosha, wanisamee mimi.
Okay, tunaomba utushirikishe kidogo. Mara ya kwanza unaenda kwa mganga, unafika mganga alikushaurije na ni nani aliyechagua adhabu kwamba mtu ageuke kuwa na miguu kama ya ng'ombe? Kwa nini isingekuwa adhabu nyingine?
Mwanangu mwenyewe Khadija ndo alisema, mama mimi nataka nimgeuze mnyama, akijiona yeye mwenyewe pia ajiogope. Mimi nikasema mwanangu, kweli hiyo hesabu inafaa. Hatukujua kama yatatokea kama haya, kumbe mtu anaweza kapata maumivu mpaka ikafikia steji na kukata tamaa kutaka kufa. Baba mimi mwenyewe hapa natamani hata nife, maana hii fedheha inonifika mimi sasa hivi sina hata raha, sina amani mimi.
Lakini ukitaka kwenda kutembea tembea si unaenda?
Siwezi, si umeona hapa nilivyosogezwa sogezwa, yani siwezi, miguu haina nguvu hii mwanangu, yani inakakamaa Tanzania mijiti, yani sijui, yani hata sielewi miguu tena inataka kuwa kitu gani mimi, adhabu ninaoipata sasa hivi.
Kwa hiyo sawa, miguu naiona kweli imekauka kama hivi ninavyoona na inaonekana kama haipitishi hata damu. Vipi ukivaa viatu nahisi umependeza?
Yani naona kama kwatu tena zinataka kunijia, kwatu si kwatu mwanangu, yani miguu naona kama imekatwa vipande. Yani najionea tafrani tu miguu inavyoniuma. Inaniuma mwanangu wewe. Hey, siwezi kukuelezea maumivu ninayoyapata. Yaani kweli mimi hapa sasa hivi ndo fadhila zangu ninazozipata, malipo yangu yamenifikia tena. Wanisamee tu, mimi ni binadamu, muda mwingine nakosea. Na wao pia walikosea.
Waliomba msamaha.
Basi tusameheane. Mimi mbona niliwasamehe, sijataka tena kitu kingine tena, nilitoa msamaha tu.
Si ulisema unataka milioni 5 mpaka ikabidi uanze kuhangaika?
Si nilisema tena sitaki tena ile milioni 5 mimi. Milioni 5 sitaki tena. Wanisamee na mimi nishawasamee, lakini sasa naona marudishio yao, majibu yangu nayapata jamani.
Kwani mtaalamu mara kwanza anavyomtengeneza mtu ng'ombe alisema ukitaka upone utumie dawa gani?
Aliniambia tumpeleke kule kule kwao, tutampigia simu, lakini mimi nilienda akanifukuza, akaniambia sitaki tena kazi zako, maana ananikuta mimi mwenyewe pia makubwa. Mimi nikaondoka, hata sijui mtibabu yukoje huko naye.
Vipi wenzako kipindi kile wanateseka, wewe ulikuwa unajisikiaje kwa ulivyokuwa unaona wanalalamika, wanataka hata kulia, wanakupigia mpaka magoti, ulikuwa unajisikiaje kipindi kile?
Nilikuwa najisikia vizuri tu, lakini sasa moyo umeumbwa na nyama.
Ndio.
Sasa hivi ndo naona ule umuhimu.
Kwamba ungewasamehe wenzako.
Bora ningewasamea asingekuwa makubwa kama haya yanonifika sasa hivi mimi. Yani wanisamee tu. Binadamu anakosea jamani, nisameeni.
Watu huko mitandaoni wamesema inatakiwa usisamehewe kwa sababu wewe ulikuwa kiburi sana. Wewe unajiteteaje hapo?
Hata Mungu mwenyewe anasameaga 7 mara 70. Sasa hao binadamu wamekuwaje? Mimi mbona nimewasamehe? Nimesamehe mimi nikasema yaishe, watakuwa tu hali yao ya kawaida, mambo yote yataondokea. Lakini sasa naona mimi ndo amenizidishia. Kweli hasira, mtu akiwa na hasira siku zote uwaga ndo anafanyaga mambo haoni. Lakini wanisamee tu, waniachilie, mambo yataisha haya.
Okay, haya mambo yataisha. Ulikuwa unaomba sisi tukupe msaada gani? Kwa sababu sisi tumekuja hapa ukasema unatamani uongee na sisi. Haya, umeongea, unatamani sisi tukusaidieje ili waweze kukusamehe wale?
Naomba mkanisaidie kuniombea msamaha wale watu. Wale ni kama ndugu zangu. Wale
Leo sasa.
Wanisamee tu mimi na mwanangu. Mwanangu sasa hivi yeye na mume wake tena hamna amani tena. Amani imevurugika, yani mambo yamekuwa mauzauza, havieleweki.
Na yeye Khadija yeye anasemaje anavyoona mama yake unateseka hivi? Yeye ingali yupo, kwa nini asifanye yale mambo aliyowafanyia wenzake? Upone.
Ndio huyo mtibabu hataki hata kutuona ninavyokuambia, hataki hata kutusikia. Na mwanangu kaniambia, mama, omba tu msamaha, nitakusaidia na mimi kuomba msamaha.
Okay, Watanzania, kuna kitu hapa mnajifunza hasa ni muhimu sana kuhusiana na msamaha. Mama yetu hapa anaomba msamaha, anataka asamehewe, lakini yeye alikuwa amekataa kusamehe wenzake. Kwa hili Mama Khadija, unaweza ukajiteteaje? Wewe ulikataa kusamehe wenzako, wewe leo unaomba msamaha. Unaweza ukamshawishi vipi huyo wa kukusamehe au hata watu wa kukuombea msamaha?
Muungwana siku zote anajua maumivu kama wao walipitia maumivu nayopitia mimi sasa, na wao kama waungwana wanajua ubinadamu na imani watanisamehe. Sasa hivi napitia maumivu makali, maumivu mazito, wanisamehe. Nimekosea, nimejua kosa langu, wanisamehe tu mimi.
Au ndo maana mchawi akifiwa huwa analia sana wakati yeye anaua watoto wa wenzake?
Baba yangu, mwache alie kwa sababu anofika anajua mwenyewe.
Anayajua mwenyewe kwamba ule uchungu sasa anaupata uchungu wenyewe halisi kabisa, kwa sababu yeye anaweza kawa anaroga wenzake wanateseka, akiambiwa hasikii, lakini sasa akimkuta ndo analia kama unavyolia wewe.
Kwa baba yangu mimi kwani nimekuwa mchawi sasa hivi mimi?
Tunakosa nguvu kwa sababu itabidi tukaongee nao kama tulivyokuwa mwanzo. Nakumbuka mwanzo tulienda wote wawili tukaenda kuomba msamaha pale, na wewe ukakataa kabisa, ukasema huwezi kusamehe mpaka upewe shilingi milioni 5. Sasa hii nguvu leo sisi tutaitoa wapi? Kwa sababu itabidi tuende sisi wenyewe.
Nyie nendeni, alafu ikiwa vipi mtaniita mimi huko huko, nieni nitaenda tu. Mbona yeye alikuja nikamsikiliza, ila tu tulikuwa tukakoseana tu kitu kimoja, hatukuelewana. Lakini mimi nitaenda kuwaomba tu msamaha, wanipokee nikija kuomba msamaha.
Okay, ongea maneno ya mwisho mwisho hapa wakati tunafunga, na sisi tunakuahidi tutaenda kukuombea msamaha. Kuna maneno gani unaweza kushare na sisi?
Mimi nataka tu kusema binadamu sasa hivi shirki sio nzuri, waache mambo ya kishirikina, waache mambo ya kugeuzana geuzana hivi, hayafai. Matokeo yake atakuja kuwakuta kama mimi ananikuta sasa hivi.
Unasema saizi miguu yako inakuwa kidogo kama ya ng'ombe, inakakamaa. Vipi hali yake sasa inakuwaje? Yani wewe kwamba inakosa nguvu au inakuwa na nguvu tu lakini wewe uhisi kama inakufa gani?
Yani inakufa ganzi, miguu inakakamaa, yani inataka kuwa ya ng'ombe, sijui ya farasi, yani inakakamani, inakauka, utazania mijiti ninavyokuambia hii miguu yangu.
Okay, binadamu ushirikina tuache. Hivi ndivyo tunavyomaliza. Kama tembelea channel hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.